Msikilizaji, karibu katika sehemu ya 9 ya simulizi hii ya Mali Zangu Siri Yangu. Mwanaume nikiwa nimepuuzia maneno ya Pendo, nilimrushia ile bahasha ya pesa. Baada ya hapo, niliingia ndani na kubeba begi langu huku nikiwa nimedhamiria kuhama kabisa pale nyumbani. Maana nilikuwa naona kuendelea kuishi na Pendo ni laana katika maisha yangu. Vasco, mimi huwaga sitoi chance mara mbili. Umechagua maisha umaskini, sina msaada na wewe. Ila tambua kuachana na mimi ni uongo, kwa sababu mimi sina pa kwenda zaidi ya kwako. Wewe kitu cha kutambua ni kwamba mimi ni mkeo. Pendo akiwa kama analalamika aliongea maneno ambayo yalifanya mimi nimkate jicho tu na kumpa bonge la sonyo. Baada ya hapo nilifungua mlango na kuondoka na gari yangu ambayo kwa kipindi hicho nilikuwa nimenunua. Basi safari yangu ilienda kuishia hotelini. Siku hiyo nililala hapo hotelini na kulipokucha tu asubuhi, mwanaume niliamua kwenda kanisani kwa sababu ilikuwa ni Jumapili. Yaani katika kanisa lile ambalo nilienda, siku hiyo nilikaribishwa kwa heshima tofauti na siku ya mwanzo ambayo nilikuwa nimewahi kuja, maana lilikuwa ni kanisa lile lile. Yaani kuanzia siku hiyo ndo niligundua kumbe mwenye pesa na heshima yake. Yaani siku hiyo kanisani kila mtu alikuwa ananipiga jicho. Wadada walikuwa hawaishi kunitazama. Ukichukulia nilikuwa nimeenda na gari, yaani hapo ndo ilikuwa usiseme. Na katika kanisa zima ni watu watatu tu walikuwa na magari, ambapo ni mchungaji na mzee mmoja ambaye alikuwa ni daktari ya hospitali ya Makambako pamoja na mimi. Lakini waliobaki wote usafiri wao ulikuwa ni pikipiki. Basi baada ya ibada kuisha, mchungaji alinikaribisha kwake kwa ajili ya chakula cha mchana. Japokuwa sikuwa na mpango wa kwenda kwake, ila kutokana na jinsi nilivyokaribishwa ilibidi niende. Kiukweli siku hiyo nilikarimiwa vizuri mno. Yaani nilijiona ni mtu miongoni mwa watu. Baada ya chakula tulianza stori za hapa na pale mimi na mchungaji. Nilitamani ule mkasa wangu wa Pendo nimuelezee mchungaji, ila nilikumbuka maneno ya Pendo kwamba nikithubutu kunyanyua mdomo wangu na kumpa mtu siri yangu basi nitakufa. Nilipokumbuka hivyo niliishia tu kusikiliza stori za mchungaji. Basi siku hiyo sikufungua duka langu, niliamua kwenda kutulizana pale hotelini. Na muda huo tayari simu yangu ilikuwa ina namba za wadada warembo kama watatu hivi, ambao mara nyingi walikuwa wanakuja kujipendekeza pale dukani. Nilitamani nimuite mmoja wapo pale hotelini tuje tupate burudani, ila nilipokumbuka kilichotokea kwa mara ya mwisho kwa Mama Frida, mwili wangu ulibaki unasisimka. Basi siku zilizidi kusonga huku malengo yangu yakiwa ni kuanza hatua za ujenzi. Maana kama ni kiwanja nilikuwa tayari nimenunua mitaa ya Uhuru kule kule. Ila kadri siku zinavyoenda biashara yangu ilianza kupungua huku nikiwa sielewi tatizo ni nini. Na kipindi hicho chote Pendo alikuwa hajawahi kunitafuta. Kwanza wateja kwenye duka langu walianza kuja kwa manati. Na pili mtaji wangu ulianza kuporomoka bila kuelewa unaisha vipi. Kwanza niliamua kumtimua kazi yule kijana ambaye alikuwa ananisaidia kazi huku nikiwa nahisi labda huenda yeye ndo anaingiza hasara. Basi nakumbuka siku hiyo kimvua kilikuwa kinanyesha kwa mbali. Nikiwa pale dukani kwangu kuna mzee alikuja. Na mzee huyo naye alikuwa na duka kubwa la vifaa vya ujenzi maeneo hayo hayo ya Uhuru. Mzee yule alikuja na mada ambazo hata sikuelewa anamaanisha nini. Duh, kijana kulikoni, mbona naona ulinzi wote dukani umetoa? Alafu kuna kifaa ulikuwa nacho babu kubwa humu ndani, naona hakipo, imekuwaje tena? Yaani duka lako saizi limekuwa kama kilinge cha kila mtu kuja kuchota pesa. Yule mzee aliongea maneno ambayo hata sikuelewa. Na katika wafanyabiashara ambao tulikuwa tumezoeana sana katika mitaa ile, mojawapo alikuwa ni mzee yule ambaye alikuwa anaitwa Mzee Sanga. Sasa Mzee Sanga, mimi hata sijakuelewa unachomaanisha. Hebu niweke wazi, huenda kuna mambo hayapo sawa mimi sijui. Ilibidi nimuulize yule mzee. Ah, Vasco, unataka uniambie huelewi ninachomaanisha? Mzee Sanga akiwa anacheka aliniuliza na mimi niliitikia kwamba sielewi anachomaanisha, maana kiukweli nilikuwa sielewi kitu. Vasco, ujue katika maduka ambayo yalikuwa yanaogopwa ogopwa na watu watundu watundu kuja kutuma vitu vyao, kuja kudokoa ni kwenye duka lako. Maana duka lako palikuwa na ulinzi wa hatari, palikuwa hapaingiliki. Na pia kuna kifaa cha kuvuta wateja ulikuwa nacho humo dukani. Saizi naona umekitoa, sasa sijui unakwama wapi. Na nilikuwa nakuona mbali sana kijana wangu. Basi Sanga aliongea maneno ambayo kwanza ilibidi nitulize kichwa kuyatafakari, maana sikutaka kukurupuka kujibu kwa kuwa bado nilikuwa sijajua anamaanisha nini. Sasa Mzee Sanga, wewe hayo yote uliyajuaje? Kwanza nikiwa sina uhakika na ninachokiwaza kichwani mwangu, ilibidi niulize. Vasco, sisi ni watu wazima. Alafu mimi nimepitia mengi na ndio maana unaona duka langu lipo imara. Ila kwa ujio ambao ulikuwa umekuja nao, Hadi nilikuwa natamani nikuulize ni mtaalamu gani kakupa hivyo vifaa. Basi mzee Sanga aliongea maneno ambayo yalinifungua akili moja kwa moja. Kwanza nilianza kuwaza huo ulinzi ulitoka wapi. Siku hiyo niliwaza na kuwazua, wala sikupata jibu la uhakika, japo nilikuwa nahisi tu. Siku zilizidi kwenda huku biashara ikizidi kuzorota zaidi na zaidi. Baada ya miezi kama mitatu mbeleni, nilijikuta duka lote limeisha, yaani hakuna kila kitu dukani kwangu. Mpaka watu wa maeneo yale walianza kushangaa huku kila mtu akiwa anaongea lake. Wengine waliongea kwamba nimekosea masharti, wengine starehe zimeniponza, yaani kila mtu alikuwa anaongea lake. Mwanaume nilijikuta aibu tu mtaani. Hata kanisani sikwenda tena kutokana na kwamba nilikuwa nimeishiwa. Basi ilibidi niuze kiwanja na gari langu huku nikiwa naamini kwamba nitaweza kuinyanyua biashara yangu tena kama ilivyoanza na ile milioni 3. Kiukweli niliuza vitu vile, ila pesa iliisha bila hata kuelewa imeishaje. Hapo nilijikuta narudi tena kwenye hali ya umaskini. Yaani kadri siku zinavyozidi kwenda, hali ndo ilikuwa inazidi kuwa mbaya kwa upande wangu. Hapo nilikumbuka maneno ya Pendo. Duh, ina maana ile pesa niliyomrudishia Pendo ndo ulikuwa utajiri ama? Mbona tangia nimrudishie ile pesa mambo ndo yalianza kuharibika? Basi nilijikuta naanza kukumbuka shuka tayari jogoo ashaanza kuwika. Basi nilijikuta nimebaki mtu wa kubeba magunia tu kwenye mastoa ya watu. Baada ya miezi kadhaa kupita, nilishindwa kulipa kodi pale nilipokuwa nakaa kwa sababu ilikuwa ni nyumba nzima ambapo kodi yake ilikuwa ni kubwa mno. Kwa mara nyingine tena nilijikuta sina pa kulala na kula yangu ilikuwa ni tabu kuliko maelezo. Hapo ndo nilianza kuona umuhimu wa Pendo kwa upande wangu. Japo alikuwa ni mtu wa ajabu ajabu tu, ila niliona ni bora nilivyokuwa naishi naye kuliko ninavyoishi muda huo. Wiki nzima nilijikuta naenda kulala kwenye stesheni ya treni huku nikiwa nabangaiza pesa ya kula. Yaani watu ambao walikuwa wananijua walibaki wanashangaa kwamba nimepatwa na nini. Kitu cha hatari kwa upande wangu, yale mandoto ya ajabu ya mimi kukatwa na mashoka yalikuwa yameanza tena kwa mara nyingine kwa upande wangu. Yaani nilikuwa nikilala tu usingizi lazima niote. Hapo niliona msaada pekee wa mimi kuwa salama ni kumtafuta Pendo. Kwa mara ya kwanza mimi mwenyewe kwa akili zangu timamu nilimfuata Pendo pale anapokaa na nilimkuta akiwa hana hata wasiwasi. Da, Pendo, naomba yaishe mama. Mimi kwa kweli nimejifunza kutokana na makosa. Baada ya kufika, mwanaume nilijikuta naanza kujisemesha mwenyewe huku nikiwa namuomba msamaha Pendo. Vasco, mimi nishakwambia wewe kuachana na mimi haiwezekani. Mimi nitaishi na wewe mpaka mwisho na nilijua lazima utakuja. Na naona tayari umeanzisha vita nyingine. Basi Pendo aliongea maneno mengi mengi huku nikiwa namtafutia target ya kutamka kwamba anipe tena mtaji ule nirudi kwenye biashara. Basi kuanzia siku hiyo nilihamia pale kwa mara nyingine na tuliendelea kuishi mimi na Pendo. Ila mwanaume nilikuwa naishi pale huku nikiwa sina amani ya moyo kabisa. Maana amani yangu ilikuwa ni pesa. Japokuwa nilikuwa nakula vizuri na lala vizuri, ila pesa sikuwa hata na shilingi 10. Pendo, naomba unisaidie tena mtaji. Saizi nitakusikiliza wewe kwa kila kitu. Basi siku hiyo uvumilivu ulinishinda, ilibidi nimwambie Pendo. Vasco, unakumbuka mara ya mwisho unavyonirudishia zile pesa nilikwambiaje? Nilisema mimi huwaga sitoi chance mara mbili. Wewe utajiri uliukana mwenyewe. Ulijiona ni juhudi zako zimekufikisha pale, bila kujua ni vitu gani mimi nafanya mpaka wewe kufika pale. Au unafikiri yale masharti mimi nilikuwa nakupa kwa kuonea? Na kama ulikuwa hujui, zile milioni 3 ulizorudisha ndio ilikuwa biashara yenyewe. Yale mengine yalikuwa ni gelesha tu. Ndio maana hata baada ya kunipa ile pesa yangu, hata vitu vingine vilipukutika, kwa sababu hakuna mtu unaweza stawi bila mizizi. Yaani kiufupi ulikata mizizi ukaacha shina. Pendo aliongea maneno ambayo yalifanya nikumbuke mengi mno, haswa masharti ambayo nilikuwa napewa na Pendo. Na masharti ya Pendo yalikuwa sio magumu, ila yalikuwa ni ajabu ajabu tu. Maana kuna siku aliniambia nifunge duka wiki nzima bila sababu. Pendo, sawa, pamoja na hayo, naomba tena ule mtaji. Saizi nitakuwa makini kwa sababu nishajua ni wapi nilikosea. Mwanaume siku hiyo nilikuwa mpole kweli kweli. Chansi huwaga sitoi mara mbili. Tutaishi maisha haya haya mpaka mwisho wetu. Ila kama unaweza kutafuta kazi kwa uwezo wako ni sawa, hiyo haihusiani na mimi. Na nikwambie tu, wiki ijayo inabidi uanze kunihudumia kama mume. Na kodi hapa inatakiwa ujipange kwa sababu mimi nimechoka kulipia. Pendo aliongea maneno ambayo niliona ni kama utani. Ila ni kweli ilipopita wiki moja, Pendo aliacha kufanya kila kitu ambacho alikuwa anafanya. Yaani hata chakula sikuona tena mule ndani. Pendo, mambo gani sasa haya? We una pesa, kwa nini tulale njaa sasa? Basi siku hiyo tukiwa tumelalia uji, mwanaume nilibaki nalalamika, ila Pendo alionekana hajali. Maisha yale ya kulala njaa hayakuishia pale. Yaani nilijikuta narudi tena kwenye vibarua ili mradi pesa ya kula ipatikane. Basi miezi kadhaa ilikatika tukiwa tunaishi kwa ugumu pale nyumbani. Mwisho wa siku Tulifukuzwa pale nyumbani kutokana na kushindwa kulipa kodi. Pendo naye alionekana anaongea serious kwamba pesa hana na uwezo wa kufanya kile alichofanya mwanzo, mimi kuwa tajiri hana tena. Yaani nilijikuta najuta mno kuchezea bahati ambayo nilikuwa nimeipata. Nilikumbuka jinsi ambavyo watu waliokuwa wananipa heshima mitaani. Nilijikuta nabaki natoa machozi tu. Muda huo nilikuwa sielewi naelekea wapi. Pendo, hapa inabidi kila mtu aende njia yake sasa. Siku hiyo nilikuwa ni kama nimevurugwa. Vasco, mimi siwezi. Kwanza na wewe inatakiwa ujue ukienda mbali na mimi unaenda kufa. Na pia kingine cha kujua, mimi ni mjamzito. Katika siku ambayo nilipatwa na mshangao ndo siku hiyo. Katika siku ambayo nilipatwa na mshangao ndo hiyo siku. Yaani nilibaki nimetumbua macho kama nimebanwa korodani na mkasi. Kiufupi nilikuwa sijawahi waza hapo kabla kwamba Pendo anaweza akawa na ujauzito wangu. Pendo, mimi siwezi kuzaa na wewe, tena mtoto aje kuwa ajabu ajabu. Ah, mimi siwezi. Basi siku hiyo niliruka ule ujauzito futi 100. Vasco, hivi mimi nina utofauti gani na wewe? Au ni mtu wa ajabu kwa lipi? Au kuna siku nimewahi tembea uchi? Vasco, ujue mimi najilazimisha mno kuishi maisha ambayo sio yangu ili wewe usiniogope. La sivyo kwa uoga ulionao ningekuwa naishi maisha yangu halisi, sidhani kama wewe ungekuwa na mimi. Basi Pendo akiwa na hasira aliongea maneno hayo. Ila mimi sikuelewa kitu chochote, nilizidi tu kumkana kwamba mimi asinihusishe kwenye yale mambo. Siku hiyo ndo ilikuwa siku ya kwanza kumshuhudia Pendo akipotea kama upepo mbele yangu tangia nianze kuishi naye. Yaani tukiwa tumekaa kwenye gogo fulani, Pendo alitoweka kama upepo na sikujua wapi kapotelea. Kiukweli niliogopa mno. Yaani mwili wangu wote ulianza kutetemeka. Siku hiyo ilibidi nielekee magetoni kwa kina Gerard kwenda kuomba hifadhi. Maana nilikuwa sina namna na kweli walinipokea vizuri. Ila kimbembe kilianza usiku, maana ilikuwa sio kwa kuweweseka kule. Siku hiyo niliota ndoto ambazo hata sijawahi ziota. Nilipoamka asubuhi, nilikuta mwili mzima una maumivu kutokana na ndoto ambazo nilikuwa naota usiku. Yaani yale maumivu uligeuka ni ugonjwa haswa, yaani ilikuwa ni homa kali imekuja ghafla. Ila kutokana na makelele ya usiku, akina Gerard ilibidi wanitimue magetoni. Oya Vasco mwanangu, sijui wewe ni mwanga. Inakuwaje unaongea peke yako usiku tena unatoa makelele ambayo hata hayaeleweki? Oya mwanangu, sisi hatuwezi kukaa na watu wa hivyo. Hayo yalikuwa ni maneno ya Gerard ambayo aliniambia. Basi mchana nikiwa na hali mbaya kabisa, niliondoka pale magetoni nikiwa sijui naelekea wapi. Nilitamani Pendo ajitokeze kunipa msaada, ila naye hakujitokeza. Kiukweli nilikuwa nina hali mbaya. Basi mwanaume baada ya kuzidiwa na maumivu ambayo nilikuwa nayo, nilidondoka barabarani tu huku nikiwa sina hata nguvu. Bahati nzuri kuna wamama walikuwa wanatembeza matunda matunda mitaani. Hao ndo walioniokota na kunisaidia kunipeleka hospitali. Kitu cha ajabu, madaktari walipima kila ugonjwa, ila nilionekana nipo sawa. Basi ilibidi niwasimulie wale madaktari ule ugonjwa ulivyoanza. Du, kijana, hayo mambo sisi hatuamini. Inawezekana vipi ndoto ikasababisha ugonjwa wa maumivu mwilini? Basi itakuwa ni mambo ya kifamilia huko kwenu. Sisi hatuna msaada wowote kwa hilo. Hayo yalikuwa ni maneno ya daktari ambaye aliniambia. Basi hapo nilijiona mwisho wangu ndo unafika. Nilikaa pale hospitalini siku ya kwanza bila mtu kuja kuniona wala kuleta chochote. Chakula nilishia kupewa na manesi. Siku ya pili ilibidi madaktari waanze kuniuliza, ndugu zangu wako wapi? Maana kwa hali ambayo nilikuwa nipo, waliona ni muda wote naweza nikakata roho. Basi ilifika jioni huku nikiwa nipo kwenye chumba cha peke yangu. Madaktari walinitenga, walikuwa wakihisi kwamba huenda nina magonjwa ya mlipuko ambayo hayaeleweki. Kwa hiyo nilitakiwa nikae peke yangu. Nikiwa kwenye chumba kile, mara nilishangaa kwenye chumba nilichopo mwanga mkali unapiga, na hazikupita hata sekunde 5 Pendo alijitokeza. Pamoja na kwamba Pendo alikuja kwa njia za ajabu ajabu, ila nilijikuta nafarijika kumuona tena mbele yangu, maana kwa muda huo nilihisi yeye ndo msaada pekee uliobakia. Vasco, usifumbe macho tena wala kulala usingizi. Fanya ufanyavyo, usilale usingizi mpaka nitakaporudi. Ukilala tu basi huamki tena, ndo utakuwa umechukuliwa moja kwa moja. Pendo baada ya kujitokeza aliongea maneno ambayo yalifanya nianze kutetemeka. Baada ya hapo Pendo alipotea kwa mazingira ya kutatanisha tena. Basi nilibaki kule chumbani huku nikiwa napanua macho kwa kutumia mikono ili mradi nisije nikalala usingizi. Bahati nzuri muda ule daktari alifika kule chumbani kwangu. Kwanza kabla ya yote ilibidi nimuombe kama inawezekana anidunge sindano ya kuondoa usingizi. Ila kutokana na sababu ambazo daktari hakuniambia alikataa kufanya hivyo. Ila nilijua tu ni masuala ya pesa. Basi mwanaume nilijikaza hivyo hivyo. Ila kadri muda unavyozidi kwenda usingizi nilikuwa naona kabisa unaninyemelea.
Ilifika mpaka mida ya saa 5 usiku huku Pendo nikiwa sijamuona na tayari nilikuwa nimeanza kuona ukungu wa usingizi machoni mwangu. Katika chumba hicho ambacho nilikuwa nimewekwa, kulikuwa na dustbin ya plastiki ambayo madaktari walikuwa wanatupia pamba na mabomba ya sindano yaliyotumika na uchafu mwingine. Basi ilibidi nijivute mpaka kwenye ile dustbin, na nilichokifanya, nilichukua sindano ambayo ilionekana tayari imetumika. Bila kujali wala kuogopa, nilijidunga nayo kwenye paja, ili mradi tu niwe napata maumivu ambayo yatafanya nisilale usingizi. Ni kweli hiyo plani ilisaidia kwa sababu ilifika mpaka saa 11 asubuhi huko nikiwa macho, japo macho yangu yalikuwa mazito kupita maelezo. Bahati nzuri kwangu, mida ya saa 12 Pendo alikuja, na ilionekana madaktari walikuwa wamenikatia tamaa, na inaonekana waliomba hata nife ili mradi tu waondokane na dhiki ya kunihudumia, kwa sababu hata malipo nilikuwa silipii chochote. Basi Pendo alifanya alichofanya. Baada ya hapo alinisogelea na kunifumba macho. Baada ya kama dakika 5 nilikuja kushtuka nipo tena katikati ya msitu, sehemu ile ile ambapo nimewahi pelekwa mwanzo na Pendo. Vasco, umeponea ukucha, na hayo yote ni kutokana na kupuuzia maneno yangu. Vasco, ukiendelea kuwa mbishi hakika utakufa, na hiki kiumbe kilichopo tumboni mwangu kitateseka, ni kitu ambacho sipendi. Basi Pendo akiwa na machungu aliongea maneno ambayo mimi nilishindwa hata cha kumjibu, na tayari mwili wangu ulionekana kurudi kwenye hali ya kawaida. Siku hiyo mimi na Pendo tulilala huko porini tena bila kujifunika chochote. Yaani ilikuwa ni zaidi ya baridi. Nakumbuka ilikuwa ni kama mwezi wa 7. Yaani baridi iliyonipiga nilikuwa sijawahi pigwa na baridi vile. Basi kulikucha asubuhi, hapo Pendo ilibidi aanze kunipa semina upya jinsi ya mimi kuishi ili niwe salama. Na sharti kubwa lilikuwa ni kuepuka kwenda kuishi mbali na yeye, kwa sababu ulinzi wangu wote ulikuwa unamtegemea yeye, na pia aliniomba nisimuogope. Basi kuanzia siku hiyo heshima na adabu vilikuwa mkononi. Yaani sikutaka tena kumletea mambo ya kiduanzi Pendo. Hata tulivyorudi mjini heshima ilikuwa imeshika nafasi. Vasco, kutokana na kiumbe kilichopo tumboni mwangu, nitakupa nafasi tena ya kuishi maisha mazuri, ila ni kwa ajili ya kiumbe kilichopo tumboni. Na awamu hii ukija kuharibu tena, ndo basi tena. Hayo yalikuwa ni miongoni mwa maneno matamu ambayo niliyasikia kwa kipindi hicho. Yaani nilifurahi furaha ambayo haina kipimo. Na kipindi hicho Pendo ananiambia maneno hayo ni kwamba tulikuwa tunaishi kwenye chumba kimoja ambacho nacho tulikuwa tumepewa bure na bibi mmoja hivi ambaye alikuwa anaishi karibu na shule ya msingi ya Mshikamano. Basi kwa mara nyingine Pendo alinitafutia mtaji na kunipatia, na mimi nilikuwa sijawahi jua Pendo zile pesa yeye alikuwa anazitolea wapi, na mpaka leo nasimulia zile pesa sijui alikuwa anazitolea wapi. Awamu hii Pendo alinipatia mtaji wa shilingi milioni 1 tu. Mwanaume kwa mara nyingine tena nilifungua kiduka cha kuuza vifaa vya umeme maeneo yale yale ambapo nilikuwa nimefungua mwanzo. Basi watu wakiwa wananibeza kwamba sitafika popote, kidogo kidogo nilianza ile biashara. Yaani katika vitu ambavyo nilikuwa nazingatia yalikuwa ni masharti na maneno ya Pendo. Kwa kipindi hicho hata angeniambia nilale chooni na hisi ningelala kutokana na shida ambazo nilikuwa nimepitia. Kidogo kidogo duka langu lilizidi kukua na kuongezeka. Nakumbuka siku hiyo nikiwa ndo nimetoka kupokea vitu vipya na vya kutosha ambavyo nilikuwa nimeagiza kutoka Dar. Pendo alinipa sharti ambalo nilibaki hata sielewi kwamba ana maana gani. Vasco, vitu vyote vilivyopo dukani, yani kila kitu, uza kwa promotion na vitakavyobakia gawa bure. Hayo ni maneno ya kushangaza ambayo Pendo aliniambia. Kwa kuwa nilikuwa nimekubaliana na yote atakayoniambia, ilibidi nifanye hivyo. Yaani niliweka matangazo kila kona kwamba ni promotion ya vitu nauza. Kutokana na bei ambazo niliuza na vitu vingine kugawa bure, nilipata hasara ya kufa mtu. Yaani nilikuwa nimenunua mzigo wa milioni 20, nilijikuta napata milioni 8. Nilitamani nimlaumu Pendo kwa ule mkenge alioniingiza, ila ilibidi niwe mkimya kwa kuogopa kwamba nitamuudhi, mwisho wa siku yatarudi yale yale. Kiukweli siku hiyo nilirudi nyumbani nikiwa nimekasirika mno. Yaani sikuwa na amani hata kidogo. Maana niliona badala ya mimi kwenda mbele narudi nyuma. Vasco, biashara ni ushindani na biashara ni wateja. Siku zote ukitaka kumvuta mteja, mfurahishe kwanza na umtengenezee akili ya kuhisi kwako kuna unafuu kuliko kwingine, hapo ndo utafanikiwa. Baada ya Pendo kugundua nina hasira na hasara iliyotokea, basi alinipa maneno ambayo yalifanya nigundue kwa nini aliniambia nifanye vile. Basi baada ya kuuza vitu vyote dukani, niliagiza mzigo mwingine. Kiukweli kuanzia siku hiyo ndo niligundua kwamba biashara ni akili. Na kwenye biashara hasara moja inaweza kukuletea faida 100. Yaani ule mzigo nilioleta ndani ya siku 2 ulikata kutokana na idadi ya wateja ambao walikuwa wanakuja dukani kwangu. Watu walikuwa wanatoka mitaa ya mbali kabisa kuja dukani kwangu huku wakiamini mimi bei zangu ni za promotion, bila kutambua kwamba promotion ilikuwa ni ya muda mfupi. Hakika biashara ilinoga kweli kweli. Yaani wafanyabiashara wa yale maeneo hawakuelewa natumia mizizi gani mpaka biashara yangu inakuwa haraka vile. Mzee Sanga kama kawaida yake, baada ya kuona nimerudi kwenye laini, ilibidi anifuate ili nimwelekeze chaka ambalo nimeenda mpaka biashara zangu zinakuwa vile. Ila niliishia kumkwepa tu yule mzee kwa sababu ukweli nilikuwa naujua mimi tu.
Na kipindi hicho ndo nilikuwa naamini watu katika hii dunia hawaishiwi na tamaa. Maana mzee Sanga alikuwa ni miongoni mwa watu wenye pesa na wenye maduka mengi ya hardware kila kona ya mji wa Makambako, lakini bado alikuwa anaona kama mimi nipo vizuri kuliko yeye. Basi kwa mara nyingine kile kiwanja changu nilichouzaga niliamua kukigomboa tena kwa pesa mara mbili zaidi ya ile niliyouza. Na kipindi hicho tayari Pendo alikuwa na ujauzito miezi 8 kuelekea 9. Hivi Pendo, wewe umesomea masuala ya biashara nini? Maana du, ile plani ulionipa ya kutangaza promotion ujue imeniletea wateja mno. Yaani huwezi amini, mpaka saizi watu wanakuja dukani kwangu wakiwa na akili ya kwamba nauza promotion, kumbe ndo bei halisi. Siku hiyo nilikuwa sijaenda kufungua duka. Nilikuwa nipo tu nyumbani nikiwa napiga story na Pendo. Na kipindi hicho tayari nilikuwa nimemzoea Pendo pamoja na maajabu yake. Basi baada ya kumuuliza hivyo, Pendo yeye aliishia kucheka tu kwa furaha. Siku zilizidi kusonga, baada ya muda wa kujifungua Pendo kufika. Siku hiyo aliniaga na kuniambia anaenda kwenye hema lake salama analoliamini ndo akajifungulie huko. Bila hata kuniambia nilijua tu ni kule kule porini. Maana huko Pendo ndo alikuwa anapenda kwenda pindi anapokuwa na tatizo lolote, na sikuwahi kumuuliza kwamba kwa nini anapenda kwenda huko. Ila nilichokuwa najua ni kwamba yeye ndo alizaliwa maeneo yale na baba yake alifia pale. Vitu vingine tofauti na hapo nilikuwa sijui. Basi Pendo alipotea pale nyumbani kama kawaida yake, huku mimi nikiwa na wazuga rafiki zake na Pendo ambao walikuwa wanapenda kuja kuongea naye pale tulipokuwa tumepanga kwa muda huo. Na mimi nilikuwa nawaongopea kwamba Pendo kasafiri kaenda kwao Mbeya kwa ajili ya kwenda kujifungua kwa wazazi wake. Yaani kiufupi hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anajua siri ya Pendo zaidi yangu mimi. Basi ilipita wiki moja na Pendo alirudi akiwa na mtoto wa kike, na hakika katoto kalikuwa ni kazuri kuliko mimi baba yake. Maisha ya familia yaliendelea huku mtoto wetu tukimpa jina la Agnesi, jina ambalo lilikuwa ni jina la marehemu dada yangu ambaye alikuwa sijawahi kumsahau katika maisha yangu kutokana na upendo ambao dada alikuwa nao. Nilijaribu kumchunguza binti yangu Agnesi ili nione kama naweza kuwa na tabia za mama yake za ajabu ajabu, wala sikugundua chochote, bali mwanangu alikuwa ni mtoto wa kawaida kama watoto wengine tu. Basi biashara zilizidi kuendelea huku nikiwa nimeanza ujenzi wa nyumba ya ramani ambayo hakuna mtu alikuwa anaamini kama nitaikamilisha kutokana na ukubwa wa ile nyumba ambayo nilikuwa nimeiplani kuijenga. Ila baada ya miezi kama 6 hivi ya ujenzi ule, nyumba yangu ilikamilika kila kitu, huku nikiwa nimeikarabati vizuri kabisa. Heshima ilirudi tena kwa upande wangu. Hata watoto wa kike tena wale wazuri wazuri hawakuacha kunipapatikia. Kikweli japo nilikuwa naishi na Pendo, ila nilikuwa natamani mno mwanamke mwingine. Maana Pendo nilikuwa nimemkinai. Yaani nilikuwa kiufupi nimechoka, japo niliendelea kumheshimu kama mwanzo. Pendo, kuna kitu nataka nikuombe, sijui itawezekana. Basi siku hiyo tukiwa tupo nyumbani mida ya usiku na Pendo, nilianzisha mada. Kitu gani hicho? Pendo aliuliza huku akiwa ananikata jicho. Na kwa muonekano, Pendo alionekana kabisa ashajua kitu ninachotaka kumwambia. Ah, Pendo, naomba uniruhusu nioe mwanamke mwingine basi. Mwanaume nilijilipua na kuropoka maneno ambayo sikuelewa Pendo atanichukuliaje. Vasco, nishakwambia mimi ndo mwanamke wako wa kwanza na wa mwisho. La sivyo, unatafuta tu kumuua mtoto wa watu. Na labda nikwambie, kipindi cha nyuma uliua watoto wa watu na hukupata matatizo yote kutokana na kwamba ulikuwa hujui na kujitambua. Ila awamu hii ukija kufanya ujinga wowote wa kunisaliti, kitakachokupata utajua wewe na Mungu wako. Pendo aliongea maneno hayo kwa hasira. Baada ya hapo alielekea chumbani kulala. Na Pendo alikuwa akipata hasira, jicho lake lote linakuwa jekundu, tena ule wekundu wenye kung'aa. Mwanaume nilibaki nimekaa kwenye sofa huku nikiwa najifikiria. Muda huo tayari kuna mtoto wa kike nilikuwa nimemtongoza akaingia kwenye mstari. Na wakati naendelea kuwaza, mara SMS iliingia. Nilijikuta nacheka tu peke yangu kwa sababu SMS yenyewe ilikuwa inanichekesha. Yaani ilikuwa ni SMS kutoka kwa mtoto wa kike alikuwa kaandika kwamba kanimisi sana na anashindwa kulala kabisa kwa ajili yangu. Kiukweli niligundua pesa zina nguvu kuliko kawaida. Basi hata SMS yenyewe sikujibu. Niliamua kuingia chumbani kwenda kulala. Kadri siku zilivyokuwa zinazidi kusonga mbele, matamanio ya kuwa na mwanamke mwingine yalianza kunijia. Tena sio mwanamke mmoja, yaani wanawake wengi waliokuwa wanajigonga gonga kwangu. Nilitamani nipite nao, ila ndo hivyo nilikuwa nahofia ule mzigo kunielemea. Yaani nilijikuta naishia tu kutongoza watoto wa watu na sifanyi kitu. Ndani ya mwezi mmoja tu nilijikuta nina mahusiano na wanawake kama watano hivi. Huku kati yao mmoja alikuwa ni mke wa mtu, ila uzuri wake ndo ulifanya nimtongoze. Na hao wote watano niliwatongoza kutokana na wao kujipendekeza kwangu. Na pia kati ya hao hakuna hata mmoja ambaye nilikuwa tayari nimelala naye. Yaani ile hali ilikuwa inaninyima raha kuliko kawaida. Nilikuwa na mizuka ya kufa mtu na wale wasichana, ila ndo hivyo, uoga ulikuwa umenijaa.
Yaani nilijikuta naishia kuhudumia tu bila kuonja kama yaliyomo yamo. Baada ya miezi kama mitatu, mwanaume nikiwa na gari langu niliamua kufunga safari kuelekea Kinyanambo kwa mtaalamu ambaye Willy amewahi kunisimulia, huku lengo langu likiwa ni kwenda kutoa ile gundu ya mimi nikilala na mwanamke mwingine tofauti na Pendo anakufa. Basi akiwa ni majira saa 8 za mchana nilifika Kinyanambo. Niliuliza kwa mtaalamu huyo, nilielekezwa. Na ilikuwa ni ndani kabisa vijijini. Kwanza ilibidi gari langu niliache nichukue bodaboda mpaka huko kwa sababu njia zenyewe gari lilikuwa haliwezi kufika. Nilimkuta mtaalamu akiwa anahudumia watu wengine. Basi zamu yangu ilipofika niliingia na kuanza kuelezea shida yangu. Basi yule mganga alinipa chale mbili kwenye uume wangu. Basi yule mganga alinipiga chale mbili kwenye uume wangu na kuupaka dawa ambayo ilikuwa na harufu mbaya sijawahi ona. Na baada ya hapo alinipatia dawa ambayo ilikuwa ni mizizi mizizi. Na maelezo yalikuwa ni kuoga ile dawa kila ninapotaka kwenda kushiriki tendo na mwanamke yeyote. Na mtaalamu yule alinithibitishia kwamba ile dawa ni babu kubwa, lazima itatatua tatizo langu. Basi nikiwa na amani ya moyo huku nikiwa nimekamia, dada mmoja alikuwa anaitwa Jessica, alikuwa ni mtoto wa mzee wa kanisa moja maeneo ya Uhuru, ila lilikuwa ni kanisa tofauti na kanisa ambalo nilikuwa napenda kwenda mara moja moja. Yaani nilitoka kwa mtaalamu yule nikiwa namwaza Jessica muda wote. Na huyo ndo nilimweka kwenye listi yangu ni kama namba moja kutokana na nilivyokuwa namkubali na uzuri wenyewe, mtoto alikuwa kabarikiwa vilivyo. Basi nilifika pale ilipokuwa gari yangu na safari ya kurudi Makambako iliiva. Mida saa 2 za usiku ndo nilifika nyumbani huku nikiwa nanuka balaa ile dawa niliyopakwa sehemu za siri, na nilikuwa nimeambiwa nisioge mpaka masaa 24 yapite. Siku hiyo sikulala chumbani na Pendo aliamua kwenda kwenye chumba ambacho tulikuwa tumetenga kwa ajili ya wageni, na huko ndo nililala, na yote ilitokana na kwamba sitaki maswali mengi kutoka kwa Pendo, maana kwa harufu ile ningeenda kulala naye lazima angeniuliza. Siku hiyo ilipita huku nikiwa najiona mjanja mno. Asubuhi na mapema nilinawa tu uso, sikutaka hata kupiga kifungua kinywa. Moja kwa moja nilitoka nyumbani mpaka dukani kwangu, na Pendo hakuniuliza kitu chochote. Basi siku hiyo dukani Jessica alikuja kama kawaida. Jessica alishangaa kweli siku hiyo nikimpa maelezo kwamba inabidi nilale naye jioni. Yaani hakuamini, maana ni muda nilikuwa namzungusha kuhusu hilo swala. Kwa furaha Jessica alinikumbatia tena watu wakiwa wanaona. Alafu dia, mbona harufu hivi? Kitu gani hicho? Wewe uhisi harufu? Basi baada ya Jessica kunikumbatia pale nje ya duka langu, ile harufu aliipata. Aliponiuliza ilibidi nimzuge tu uongo na kweli. Na Jessica aliamini. Baada ya hapo aliondoka huku tukiwa tumepanga sehemu ya kukutana hiyo jioni. Pale dukani siku hiyo kijana wangu wa kunisaidia kazi ambao walikuwa vijana watatu walishinda wakibana pua kutokana na ile harufu ya ile dawa ambayo nilikuwa nimepaka. Kwa kuwa nilikuwa bosi wao, hakuna hata mmoja aliyethubutu kuniuliza. Ila nilipogundua hilo, ilibidi niwaage na kuondoka. Yaani sura zao tu niliona zinafurahia ile dharura yangu niliyowaambia nimeipata. Basi siku hiyo nilifanya kazi ya kuzunguka tu na gari ili mradi muda uende. Na kweli baada ya masaa 24 kukamilika, nilirudi nyumbani, nilikoga vizuri kabisa na kujipulizia marashi safi. Huku jioni hiyo nikiwa na miadi ya kwenda kupata uhondo kwa Jessica. Mama Agnes, mimi naondoka, kuna dharura imejitokeza. Huenda nisirudi au nikarudi, sawa mke wangu? Basi nikiwa najiangalia kwa kioo kule chumbani, nilimwaga Pendo na muda huo Pendo alikuwa kajilaza na mtoto. Okay, sitaki nikuulize ni dharura gani, ila kama unajua sio dharura ya muhimu, naomba rudi nyumbani. Pendo akiwa kanikazia macho huku akionekana kuna kitu anajua, aliongea maneno ambayo kwanza nilicheka, huku nikiwa naiweka tai yangu vizuri. Ah, sasa huo ni wivu mama. Nikiwa najiamini na dawa ya mtaalamu nilimjibu Pendo. Okay, but kila hatua ambayo unapiga, kumbuka maneno yangu kwamba hayawezi kufa, wala maagizo yangu niliyokupa hayawezi kuchukuliwa na maji. Kwa hiyo, kuwa makini kila unachokifanya. Mwisho wa siku tusijeanza kutoleana machozi ambayo hayana rangi. Pendo alizidi kuongea maneno yake ambayo kwa upande wangu niliona kama ngonjera, maana vitisho kutoka kwa Pendo ilikuwa ni sehemu ya maisha yangu. Basi mwanaume nilijiweka sawa na kuanza kuondoka. Vasco, dhambi zako za kujitakia mimi sitahusika nazo. Na kama unajipenda wewe na kuipenda familia yako kwenye hiyo dharura yako, ni bora usiende. Nikiwa nafunga mlango, Pendo aliongea maneno ya utatanishi ambayo yalinishtua kidogo, ila hayakufanya mimi nigairi kwenda kupata radha ya mtoto wa mzee wa kanisa. Mida ya jioni, mimi na Jessica tulikutana kwenye moja ya hoteli kubwa na ya kisasa kabisa.
Siku hiyo Jessica alikuwa na furaha isiyo ya kipimo. Jessica, vipi? Mbona una furaha hivyo? Basi tukiwa tayari tumeingia chumbani, nilimuuliza Jessica huku nikiwa najiandaa kwenda kuoga. Maana ilikuwa ni lazima nioge kwa kutumia ile dawa ili mradi tu niwe kwenye usalama. Unajua dia, mimi furaha yangu ni kuona naenda kubeba ujauzito wa mtu ninayempenda. Huwezi amini mwenzako nakutana na wewe nikiwa kwenye siku za hatari na nipo tayari kubeba ujauzito wako Vasco. Jessica akiwa ananiangalia kwa hisia, aliongea maneno ambayo yalifanya nimwangalie mara mbili mbili kama ananipenda kwa dhati au ndo zile pesa zangu zinamzuzua. Basi nilimwambia Jessica asiwe na shida. Baada ya hapo niliingia bafuni. Nilifanya yale masharti yote niliyoambiwa na mtaalamu, na baada ya hapo nilirudi uwanjani kwa ajili ya kuanza mechi rasmi ambayo nilikuwa nimeikamia kupita kiasi. Kiukweli siku hiyo nilipata burudani ambayo nilikuwa sijaipata muda mrefu. Yaani niliona kama nilikuwa najichelewesha kwenda kwa mtaalamu yule. Ilikuwa ni zaidi ya mechi yenyewe. Ila mida ya saa 3 za usiku tukiwa tumeenda raundi kama 3 hivi muhimu, mara nilimwona Jessica anaanza kujishika kifua huku akiwa anajipiga piga. Jessica, mbona hivyo? Kuna nini? Nikiwa nimeanza kupata wasiwasi ilibidi nimuulize Jessica. Dia, naona kama kifua kinabana hivi, pumzi zinakata. Kwa tabu Jessica akiwa anakohoa aliongea. Mwanaume nilianza kutetemeka huku nikiwa naona yale yale yaliyomtokea Mama Frida yanaenda kutokea kwa Jessica. Yaani nilijikuta nashindwa hata cha kumsaidia Jessica. Nilitamani nipige makelele niite wahudumu, ila niliona hiyo haiwezi kuwa sawa. Hazikupita kama dakika 5 nikiwa najionea kwa macho yangu, Jessica alikata moto kule chumbani na kupoteza maisha. Yaani mwanaume nilijikuta natetemeka isivyo kawaida. Kwanza akili ni kama iliniruka. Basi nilivaa haraka haraka bila hata kujielewa, nilitoka kule chumbani nikiwa kama chizi huku na hema. Yaani kutokana na kuchanganyikiwa, sikuelewa kama kufanya vile ndo kuleta matatizo zaidi, kwa sababu nilitoka nikiwa nakimbia huku na hema hovyo. Na bahati mbaya hata mlango wa kule chumbani sikufunga. Basi nikiwa nimechanganyikiwa huku naamini kwamba mkasa huo nitauvuka kama nilivyovuka kwenye mkasa wa Mama Frida, niliamua kurudi nyumbani. Vipi, dharura yako imeenda vibaya? Mbona ulisema hurudi? Baada ya kufika nyumbani nilikuta Pendo kakaa sebleni. Yaani kwa jinsi alivyokuwa amekaa ni kama alikuwa anajua kitakachonitokea huko, kwa hiyo alikuwa anasubiri matokeo. Mimi sikuongea neno lolote, moja kwa moja nilizama mpaka chumbani huku nikiwa napiga mahesabu ya kukwepa ile kesi. Yaani nilijikuta akili kubwa inayonijia ni kutoroka pale Makambako na kwenda mbali kabisa. Ila tatizo jingine lilikuwa linakuja kwamba siwezi kaa mbali na Pendo, la sivyo najitafutia mabalaa mengine. Maana nafsi yangu ilikuwa inawindwa vilivyo na familia ya kina Pendo. Halikupita hata lisaa, nikiwa chumbani nilisikia sauti ya Pendo ikiwa inaniita sebleni. Na kweli ilibidi nitoke huku nikiwa sijui lolote. Mwili wangu ulibaki umeganda kama umepigwa na shoti baada ya kufika sebleni na kuwaona maaskari kama watano hivi, huku akiwa ameongozana na mhudumu wa ile hoteli niliyotoka. Baba Agnes, kuna wageni wako hapa, malizana nao. Basi nikiwa nimetumbua macho huku natetemeka, Pendo aliongea huku akiwa ananiangalia. Yaani nilimpiga jicho Pendo huku nikiwa naamini yeye ndo chanzo. Bwana Vasco, upo chini ya ulinzi kwa kosa la mauaji. Basi afande akiwa na pingu mkononi alinisogelea huku akiwa anaongea maneno ambayo yalifanya nisijue hata cha kujibu. Basi mwanaume nilijifanya kama nataka kuleta ubishi hivi. Yaani kipigo nilichokutana nacho kilikuwa hakina mfano, na Pendo yeye aliamua kuingia chumbani kabisa. Siku hiyo nilibebwa mpaka kituoni. Kutokana na kipigo ambacho nilipigwa, nilijikuta nakubali na kuelezea jinsi ilivyotokea. Ila kitu ambacho sikuelezea ni kuhusu mimi kuwa na lile tatizo la kila mwanamke nikilala naye anakufa. Nilielezea tu kama ndo mara ya kwanza lile tatizo kutokea. Sasa Bwana Vasco, kama hukukusudia, kwa nini uliamua kukimbia baada ya tukio badala ya kuripoti kituoni mwenyewe? Hilo ni miongoni mwa maswali magumu ambayo niliulizwa pale kituoni na nilijikuta nashindwa hata namna ya kulijibu. Basi siku hiyo nililala kituoni huku nikiwa nafikiria yule mtaalamu alivyonidanganya. Yaani mawazo mengi yalipita kichwani mwangu pasina kupata jibu. Baada ya siku mbili kesi ilipandishwa mahakamani huku nikiwa sielewi ni ipi hatima yangu. Ila nilikuwa na imani kidogo kwamba lazima Pendo atafanya jambo ili mimi nitoke. Basi siku ya kwanza mahakamani kesi iliendeshwa bila ugumu wowote, na kwa kuwa nilikubali makosa yangu. Basi siku hiyo kesi ilihairishwa huku ikitajwa siku nyingine kwa ajili ya kwenda kusikiliza hukumu. Mwanaume nilirudishwa tena rumande huku nikiwa sijui hatima yangu ni ipi. Nilitamani nitumie pesa zangu kuhonga baadhi ya watu ili niachiwe, ila sikujua naanzia wapi. Basi zilipita wiki mbili, siku ya kwenda kusomewa hukumu ilifika. Ndugu Vasco Ambokile Mwaliso, unashtakiwa kwenda jela miaka 10 kwa kosa la kumuua Jessica Luvanda bila kukusudia. Kama hujaridhika na adhabu, rufaa iko wazi. Basi hayo yalikuwa ni maneno ya hakimu ambayo yalifanya nibaki nimetumbua macho pale mahakamani, huku nikiwa siamini kama ndo imekuwa kweli vile.
Yaani nilitamani Pendo aje afanye maajabu yake pale hakimu abadilishe maamuzi, ila ndo nilikuwa nimesomewa hukumu. Basi nilikuja kuchukuliwa na maafande pale kwenye kizimba kwa ajili ya kwenda kuanza kutumikia adhabu yangu. Ila kabla ya kupelekwa kwenye gari, Pendo akiwa kambeba mtoto alikuja mbele yangu. Pendo, mke wangu, naomba fanya jambo, nisaidie mwenzako, naenda gerezani hivi. Nikiwa ni kama nimechanganyikiwa huku nalia, nilimwomba Pendo kwa kila aina ya maneno matamu yaliyopo duniani, ila Pendo aliishia kunitazama tu. Vasco, mtoto utamkuta mzima wa afya tu, ila kumbuka kabla ya kuondoka pale nyumbani nilikuonya na nilikwambia maneno yangu hayawezi kwenda na maji. Maana yake dawa za mtaalamu yoyote unayemjua wewe haziwezi kupangua uhalisia uliopo kwamba mimi ni mwanamke wako wa kwanza na wa mwisho. Kwa saizi sina msaada ambao unaweza kukusaidia, vinginevyo nitakuwa na kuongopea. Labda niseme tu maisha mema nakutakia na nakusubiri nyumbani. Pendo aliongea maneno ambayo yalinichoma kama moto moyoni mwangu. Baada ya hapo aliondoka na mimi nilipakizwa kwenye gari kwa ajili ya kwenda kuanza kutumikia kifungo changu. Na safari ile ilikuwa ni ndefu kweli kweli kwa sababu nilipelekwa gereza la Makete. Kiukweli nilijiona mpuuzi kweli kweli kumwamini ule mtaalamu, na kitu kingine nilichokuwa nakijutia ni kukutana na Pendo katika maisha yangu. Maana niliona nakosa vitu vingi vizuri kwa ajili yake. Ila kwa upande mwingine nilikuwa naona ni sawa tu kwa sababu Pendo alifanya niishi maisha ya kifahari ambayo sijawahi kuishi. Basi nikiwa sina namna wala njia nyingine, huku nikiwa nimejikatia tamaa, nilianza kutumikia kile kifungo changu cha miaka 10 ambayo kiuhalisia kwenye miaka ya kawaida ilikuwa ni miaka 5, kwa sababu miaka ya gerezani kipindi hicho walikuwa wanahesabu masaa 12 kwa siku moja. Kwa hiyo masaa 24 zilikuwa ni siku 2 kwa mtu aliyepo gerezani. Kwa hiyo ile miaka 10 iliyopigwa kiuhalisia ilikuwa ni miaka 5. Maisha mapya kwa upande wangu yalianza. Ilikuwa ni zaidi ya ugumu wa maisha kutokana na raha ambazo nilikuwa tayari nimezoea kuzipata. Yaani makazi yalikuwa ya kutosha katika gereza lile. Kiukweli mwanzoni nilijiona kama naenda kufa vile. Ila kadri siku zilivyozidi kwenda nilijikuta nazoea ile hali, japo ilikuwa ni ngumu kuzoeleka kabisa. Basi nakumbuka baada ya kukaa miezi kama 7 hivi gerezani, siku hiyo wafungwa tulienda kufanya kazi ya kung'oa magogo kwenye moja ya shamba la miti. Ila katika wafungwa wale tulioenda, kuna wafungwa kama watatu walikuwa tayari wamepanga njama kutoroka. Basi kazi zilikuwa zinaendelea, wale wafungwa tayari nilikuwa nimewashtukia, maana wakati wanapanga mbinu yao na mimi nilisikia. Basi ilibidi nijisogeze ili mradi na mimi niungane nao kwenye mpango wa kutoroka. Dogo, unajiamini kabisa upo tayari? Maana ni hatari ujue. Basi baada ya kuwaambia wale majamaa kwamba na mimi nimo kwenye ule mpango, waliniuliza mara mbili mbili, maana maisha yale niliona sio poa. Kwanza ndo hata mwaka nilikuwa sijamaliza. Ila tukiwa kwenye mpango ule, pale pale Pendo alijitokeza kwenye mazingira ambayo mimi sikuelewa. Na katika watu wote mimi tu ndo nilikuwa namuona Pendo. Vasco, usijaribu kufanya ujinga wote tena. Unachotaka kufanya utajiongezea matatizo maradufu. Zingatia maneno yangu. Hayo ni maonyo ambayo Pendo alinipa. Baada ya hapo alipotea. Mpaka hapo nilijikuta nimeingia ubaridi, maana maneno ya Pendo mengi yalikuwa hayaendi bure. Je, yapi maamuzi ya Vasco? Usikose kufuatilia sehemu ya 10 ya simulizi hii ya Mali Zangu Siri Yangu. Mwandishi wa simulizi hii ni Mwaki Zedon na msimuliaji ni Mariam Abasi. Nikutakie wasaa mwema na tukutane wakati mwingine.